Kuna kazi imepeanwa mahali. What I will tell you, usishtuke details za Diana passport number zikiwekwa online with the daughter. This is first hand tea. That's it. Misha.
Do you speak?
Ama nisome tena?
Ehe.
Okay. Brenda Okaro, is it true that Diana will travel to Kenya in December? Kuna kazi imepeanwa mahali. What I will tell you, usishtuke details za Diana. Ah, tulia tu, jibu uko tu sawa. Usishtuke details za Diana passport numbers zikiwekwa online with the daughter. This is first hand tea. Bas.
Nani aliuliza what? Huyo sasa ni nani? Huyo ni Okaro akichat na nani na Ochot, si ndio?
Yeah, alafu Choto I think ana reply anamwambia what, why?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Aseme vile yeye anataka kufocus na familia yake. Unaona? Yaani nakwambia Okaro ako very sly. Do you know there's a day alienda akachat na Big Daddy, alafu anakuja kuniletea screenshot eti ameshaongea sijui na mtu ati ameminform vitu, na kumbe huyo ilikuwa background ilikuwa ya Big Daddy. Vile tu nilinotice background ya Peter Kioi ile time akaletea, alikuwa anasahau mimi pia naongeanga na Big Daddy. Nikaangalia background ya WhatsApp nikasema there is no coincidence, there is no way you can all have the same background. It's such a weird.
Kwani huwa ana chat kila mtu?
Huyu anaongea na kila mtu hapa kwa TikTok.
Si ninakwambia hata mimi mpenzi Ochoka alinijaribu
You know it's weird.
Yeah.
kuingia kwa inbox yangu, lakini mi ni vile no one get in my inbox. Hata ninaweza kublock hata kama tuko friends hapa, unichat private nitakublock.
Na nilijua there is no way Toxic Okaro atachange hivyo kutoka Instagram akifika TikTok akue very very calm. Nilijua she had another personality.
Yeah, she even used to chat with herself.
Yes. We?
Wacha niwaambie mahali najua alikuwa na chat peke yake mpaka akaweka the same same background.
Oh.
Alikuwa na chat peke yake alafu anakuletea hiyo background eti ameongea na mtu. Na ni yeye ndiye ana chat ye mwenyewe peke yake. By herself. A very sly person mwenye kama hauko careful shauri yako.
The context of that was
Unasikia? Unaona? So kama uko careful uta fall for it.
By the way, inamuuma nani Diana sana, aliona I think somebody recorded wakati ulikuja pale hivi asubuhi jana ukatugift hizo malove hearts na nini,
Sijui hii nini volume yangu iko chini kwa nini ama ni forward huku.
and the fact that nimezoea na wewe na sina uzushi na wewe tu niko tu nawe vizuri yani imemchoma, alafu anaenda kuniwekea fitina kwa Bigi. Ya, nani saizi TikTok ajui vile nimesema kwa Bigi ndio vile kunaenda. Nikinyamaza watu wanaweza fanya kenye wanataka, lakini nikiamua
Acha nijiforwardie huku.
yani vile nimeamua ndio vile kunaenda.
Na iforward kwa hii simu yangu ingine, ngojeni.
So I don't know how she doesn't get that. And I wanted to show her yesterday. That's one of the reasons I went there, and I just sent a lion and chilled out.
Let me forward it to myself.
Nikaambia Bigi vile hiyo nini hiyo fundraising ya Winnie itaenda.
Koma. Ah, ama ni forwardie JB.
Nikaambia Winnie vile hiyo, nikamwambia vile ya
Ah, nafaa kuiforward to myself ndo itakuja vizuri.
Okay.
mpango itaenda ya Winnie na Dia alikuwa hapo, alikuwa anataka kuniaddress, naye nikashuka nikasema mimi naenda kulala.
Na mkome mtoto ako na maneno.
Nakwambia mpaka nimeenda kuangalia kwa main account.
Yeah, go check and you see. This.
Acha nini account sahii ni private. Unajua hiyo time tulikuwa mabeste, tulikuwa tunafollowiana. So kama uko private ni hard ku access hizo nini.
Guy inamuuma sana sana, aliona I think somebody recorded.
Hebu ona, hii ni recording sasa, ati mtu alikuwa ameenda kuchat na hebu sikia.
Wakati ulikuja pale hivi asubuhi jana. By the way, inamuuma nani Diana sana, aliona I think somebody recorded wakati ulikuja pale hivi asubuhi jana ukatugift hizo ma love hearts na nini, and the fact that nimezoea na wewe na sina uzushi na wewe tu, niko tu na wewe vizuri yani imemchoma, alafu anaenda kuniwekea fitina kwa Bigi. Nani saizi TikTok ajui vile nimesema kwa Bigi ndio vile kunaenda. Nikinyamaza watu wanaweza fanya kenye wanataka, lakini nikiamua yani vile nimeamua ndio huwa inaenda. So I don't know how she doesn't get that. And I wanted to show her yesterday. That's what one of the reasons I went there. And I just sent a lion and chilled out. Na nikaambia Bigi vile hiyo nini hiyo fundraising ya Winnie itaenda. Nikaambia Winnie vile hiyo nani, nikamwambia vile hiyo ya hiyo mchango itaenda ya Winnie na Dia alikuwa hapo, alikuwa anataka kuni address naye nikashuka nikasema mimi naenda kulala. Any sauce? Ranch please. Yeah, nikashuka hapo mi nikasema naenda kulala, nikamwachanisha hapo. Yani inamuuma na najua yeye ndiye aniseti na kina Edna. Ni mimi siwezi chukia wanaume kan mimi napenda niko hiyo pepo yenye Bigi anakuanga nayo ya kupenda wanawake, ndio mimi niko na pepo ya kupenda watu wanaume. Hakuna siku nitaishi na wanaume na chuki. Yeye haitaki kuishi na watu na chuki, aishi na chuki. Mimi nimempa heshima na hata saizi hizo nimesikia mafununu fununu nilisikia kutoka kwa Abundance. Kenye inamuuma sana sana saizi na mimi niyo kuzoeana na wewe, lakini me I could care less. Haujanifanyia mabaya hata wakati kulikuwa kubaya aje, haujanitendea mabaya, so shauri yake. Anyway, that's all I want to tell you.
So watu wanatuma lion hapo kubully watu wengine.
Unasikia?
Unatuma lion because you want to bully someone else?
Ati imeniuma sana.
Just pay attention to that part. Mi sikuwa najua hivyo, kusema tu ukweli.
Kutuma lion kwa Bigi ndio ilikuuma.
Hata ndio sielewi because honestly kutuma lion hakuna siku yenye alikuwa anatumia,
I just send that lion. Yes.
hakuna siku yenye aliwahi tumia Big Lion na amekosa kuniambia.
Alikuwa anakuambia kwanza.
By the way, kama umaishi na mtu na hivi ndio watu wanaongeanga. Mimi kaa nimewahi kuwa rafiki yako, there are some things even I cannot even, I will never even mention in my mouth. Fadhali nikuwe mjinga tu. Why will people be this wicked? Na kuna kitu unajua kuna amai kukufanyia kwa maisha yako, something very important. You don't have to do that.
JB, nimekuforwardia penye Okaro alikuwa
Kwanza today she okay.
amechat with herself. The reason why nilijua ni yeye ana chat na yeye mwenyewe, akikuja kuniambia eti mtoto wangu ametoa passport yangu.
Yeah.
Background ni the same na hiyo same time alikuwa anajaribu kunishow screenshot eti ananipigia na sishiki. Wacha tu nikuoneshe.
Nijitumie.
Wacha nikuoneshe. Alafu uweke hapo kwa big screen. You guys
Kemi, hebu kidogo.
Ah, hii yangu inanga big screen di.
Kemi, hebu mute.
are talking about snakes. Snakes wako kwa TikTok hapo.
Tukumute tena uanze kucomplain Her Majesty. Hmm? Kidogo kidogo uanze, kwa nini mmenimute? Wacha nijitumie. But hii haina big screen, hiyo ndo shida.
Utaweka tu. Sijui kama naweza nikaweka hapa kwa hii simu yangu. Acha ni turn kamera. Acheni niwatanie kamera ndio muone. Muone hapo.
Okay, hebu jaribu basi. Try on your side. Ona.
Mimi nilijua hakuna vile Okara atakuwa this calm. Nilijua kuna personality yake ingine. Imagine kila siku kaburi, enda katafute kaburi ya nini ya bwanako ndio ukuje kuongea.
Unajua vile hizi masimu zina siku hizi sijui zina take long ukisync sijui nini. Mimi sijui shida iko wapi. Inaonekana.
No, haujasave.
Aki JB unapendanga kusema hivyo na mimi ninajua tu vizuri nina save.
Iko black sa iko dark.
Okay.
Yeah, we can't see anything.
Nimeweka.
Hey, Beauty hujalala.
Chekesha.
Ajabu. I'm so proud of myself. I need a corgi.
Kogi?
Ogi.
Oh, what, my dear? You said you need a corgi?
Are you Wangeshi na?
Let us put the corgi on at work. There's your corgi.
Sipendangi ya kaka gift.
Oh, thank you.
Mpendi hiyo gift ya Baba Wangeshi.
Naonanga ni kama kami. Sionangi ni kama kana make sense. Aka ka gift nilikachukiaga juu ya baba Wangeshi, juu ya Wangeshi
Aki we JB, sijaribu kuweka hii kitu kama inakata kukaa hapa because mimi I'm trying to click on the photo.
Sa unajua
It's taking too long.
hiyo nini umenitumia, it will be hard for me to put tukiwa watu 9.
Haki muniombee, samaki yangu moja ni mgonjwa.
Koma.
Yeah.
Rich people problems.
Hata afadhali hiyo liver ametuma. Guy. Kitchen needing.
Haki, kwani mnafikiria tu samaki si nini hazinanga akili?
Okay, maybe nishuke chini nijaribu tena. But JB, siwache tu nishuke ama watu wawili washuke alafu ufanye hiyo kitu nita explain.
Ni watu wawili watamshuke.
Unaweza shukisha maybe Swale na Majesty kidogo.
Ni mmoja hata anafaa kushuka.
Ashukisha Swale kidogo alafu nita explain ukiwa hapo juu ukiweka.
Takupandisha tuone.
Yeah. Mi sijui simu imekataa kwa nini. Ah.
Oh, yeah.
Wacha ni kudrop Your Majesty.
Niweke hiyo.
Nitawa explainia hizo vitu vizuri.
Then I can put this.
Weka ni explainie. Hapa penye walikuwa najaribu kuleta shida kati yangu na msichana wangu, ati akidanganya ati msichana wangu ndiye ametuma. Unaona hii kitu?
Nianze. Yeah.
Unaona? Angalieni hiyo background. So hapa alikuwa ananiambia ananipigia na sishiki. Hii ni background ya Okaro.
The pinkish oranges.
Unaiona? Hiyo pinkish orange one, eh?
Oranges.
Then now the same same time, the same same day akarudi tena akiniletea hii message. Hebu weka hiyo message.
Here hapa. The background is the same.
Gosh, we JB, si ujaribu kushrink hiyo kitu.
Acha nikuonyeshe.
Unaweza kujaribu kuishrink ndio watu wasome.
I zoom out. Okay. Let me try.
Mtu anasema zoom out. Sijui kuzoom out ndio gani hiyo watu.
Hapana, it does, it's not working like that. Guys, I work hivyo. Let me try another way round.
Try another way.
Kwa effects, kuna ingine inakuwaga ya mkono. So I can put it. Ehe, this. Ehe.
Mine can't. Guys, ebu. Hii ya mkono tu is not working. Oh, okay, wait. Nimejua. Nimejua. Hii,
Hiyo light GB inakuanga supu.
oh, thanks. Hii nimejua hii yenyewe. Hii ya mkono cannot work kama sija nini. Haya. Now, ehe,
Oh, I've never known about this. Najua tuko na shida the same.
ehe, you can. Ehe,
Akaunti yako na yangu iko na same problems.
ehe. Are you saying?
Itabidi ume maintain alafu tusome.
I stop shaking. Eh? Acha nijiseti poa. There you go.
Brenda Okaro, is it true Diana will travel to Kenya in December? Kuna kazi imepeanwa mahali. What I will tell you, usishtuke details za Diana passport number zikiwekwa online with the daughter. This is first hand tea. That's it. Misha.
This bit.
Ama nisome tena?
Ehe.
Okay. Brenda Okaro, is it true that Diana will travel to Kenya in December? Kuna kazi imepeanwa mahali. What I will tell you, usishtuke details za Diana. Ah, tulia tu, jibu uko tu sawa. Usishtuke details za Diana passport numbers zikiwekwa online with the daughter. This is first hand tea. Bas.
Nani aliuliza what? Huyo sasa ni nani? Huyo ni Okaro akichat na nani na Ochot, si ndio?
Yeah, alafu Choto I think ana reply anamwambia what, why, hivyo.
Ha?
Ngoja Diana.
Hata Diana pia ameiweka.
Diana, hebu unmute. Nikuulize swali.
Na ile hawezi muexpand.
Mnanisikia?
Nakusikia sema.
So these screenshots were sent to you by two different people ama one person?
This screenshot zilitumwa kwangu na watu wawili. Shinya Uyuma alituma hii screenshot kuniambia ati mtoto hata ati ndiye ametoa details zangu, nikamstopisha nikamwambia no, never. Sasa ikakuaje Okaro pia ananitumia the same same screenshot. Unasikia? Akakuja kuniambia ati passport zangu na details zitatolewa na ni mtoto wangu ndiye amepata toa details zangu. Unaelewa?
Oh, so hii screenshot.
Alafu unaona hii screenshot nani Okaro alikuja kunitumia ati kuni warn kenye itaenda the next T, first hand T, unaelewa? Nikasema what, why, unaelewa?
So hii ni screenshot ya Okaro hii.
Yes.
Okaro ndiye ameleta hii screenshot.
Na background ni ile
Na background ni ile ile yenye ni, hebu weka background hiyo ingine ndio wacha nikuoneshe the reason why nilijua ni yeye.
Hii ni
Unaona hii background hii?
Ya hiyo.
Alinitumia hii background, alikuwa anajaribu kunipata kwa simu na sikukuwa napatikana. Akaniambia I'm trying to call you na upatikani, unaona?
So this is Okaro now.
Yes, this is Okaro with the same same background.
Ni the same background na hiyo ya hiyo screenshot yenye ulitumiwa na Shinya Uyoma.
Yes.
Ochot.
Yes.
Oh, Shinya Uyoma.
Yeah.
Yeah. Shinya Uyoma ndiye alitumia Ochot, si ndio?
Na huyu pia na Okaro pia kanitumia the same same background.
Nani aliambia Shinya Uyoma? Ochot.
Sasa si ndio nakwambia ati first hand information ati apata na ni mpenzi wa Ochot.
Ochot. Ochot.
Sasa ati ana pose ni kama ni information amepata from first hand. Unasikia? Na ni yeye alijisahau, badala ya kutoa hii background akawacha, akanipigia, akinitumia screenshot vile amenipigia.
Yeah.
Unaona? Akanitumia eti anajaribu kunipigia na hanipati with the same same background ya huyo mtu mwenye eti alimpatia information ya first hand. And you know what, let me tell you, Yani the vileness in this chick watu bado hata hawaelewi. For her to even say ati mtoto wangu ndiye alikuwa anataka kutoa passport yangu, unajua ni it's so evil.
Yeah, it's so evil.
Na walikuwa wana target my stepdaughter.
Yeah.
The same same thing yenye Shinyawoma alikuwa na insist ati ni mtoto wangu ndiye alitoa nini address yangu. The same thing Okaro pia akakuja kuniambia the same thing ati it must be nani wako, stepdaughter wako. So mimi ningekuwa mjinga ningeanza rabsha na mtoto wangu kwa nyumba, si ndio?
Yeah, by the way, yeah. That,
Ningeanza kelele na mtoto wangu kwa nyumba ati mtoto wangu ametoa address na address yangu Shinyauyoma ndiye alitoa akashare na mpenzi wa Chot, mpenzi wa Chot ni Okaro.
yeah.
Hata kuna recording niko nayo akisema ati anataka kutoka sijui because she wants to take care of her family. The same thing alikuwa anakuambia ati amenitoa.
Na mimi aliniambia the same. Aki nimeenda kuitafuta kumbe nini yake sasa hii ameiweka private.
Yes.
Unajua
And utajua ni yeye kwa sababu ya vile hata nani Otoyo Rachel alikuja kuniattack. The way Ochot ananiattack is the same way Rachel alikuja kuniattack vile unprovoked, because hizo ni vitu alikuwa fed, alikuwa anaambiwa na Okaro. Okaro ndiye alikuwa, if you want to know how vile Okaro is, 21st, the day yenye bwanangu alikufa, Okaro peke yake kwa hii TikTok ndiye alijua hiyo siku. I talked about March being a month that is dear to me, but Okaro alijua tarehe 21 ndio siku yenye bwanangu alifanya nini? Alikufa. Na that was the day that Rachel aliniattack.
Rachel alikuwa Yeah.
Yeah. So Shinyauyoma, nimekuprovoke kuja umwage chai.
Shinyauyoma anataka kumwaga chai gani?
Whatever chai yenye ako nayo kuja mwaga. Me I'm tired, siwezi kuwa blackmail.
Ai, mtu akikukanyaga si unaenda nalo. Hata mi kuna mtu nilikuwa nataka makende.
Ndio ninamngojea akuje amwage whatever yenye ako nayo. So can you imagine these people how vile they are? This is a person mwenye mimi mwenyewe niko na recordings kama something very deeply personal, yani hata siwezi nikaongelelea hapa kwa TikTok. But ninangoja Shinyauyoma.
Yeah. Na huyu Shinyauyoma ni nini anakaa ni kama anakublackmail?
Fungua live. Mimi I cannot be blackmailed hata kama tulitomba president tukiwa na wewe. You cannot blackmail me. Mwaga chai bwana, kwani ni kesho? Me I cannot be blackmailed. Leta kama tuliua mtu, kama tulienda kwa mganga, mwaga. Kama tulizika mtu, tulipanga kuua mtu, mwaga.
Yeah. Yeah.
Yes, me I don't have no time to be blackmailed. And ukikuja ulete hapo chai nitakwambia yes I did this or no I did not do this. Kwani ni kesho? Hala. The kitu yenye ilinibook kwa hii yote ati kujaribu kuuse mtoto wangu ili sasa nigosane na mtoto wangu. Ndio maana unamwona ati mpaka leo anasema ati watoto wangu wako different. Seriously? Yes, they are different because mimi sikuwahi ogopa kuchukua watoto wa mume wangu, my friend, because he was free enough to talk to me about the kids, na niliwaleta hapa mpaka wote.
We, nilijua there's no way she will.
Ikifika tu place ingine tena, it's really hard to calculate. Ni ngumu. Juu hata hii story na kina Shinyauyoma, mi sikuwa, I was not expecting that itoka kwa Diana na Shinyauyoma. Ni ngumu sana, ni ngumu kabisa. There's something even if you try like mkae chini na mseme, haisemeki kusema tu ukweli.
Unaona ile wakati nilikuwa na difference na Nyako, When we were viciously attacking each other, Ochot was very happy to be my friend. And those were the times when you could see Okaro being very close to me, saying, talking about she's got me, she's got my back, she's got my back. Okaro only got my back when I was fighting with Nyako, when I was calling out Nyako. She got my back, she could share the videos of me niki call out Nyako mpaka kwa profile yake. But when Peter Kioi was insulting me and lying that ananilipia rent, she never got my back. Those were the days when she never got my back. Hakukuwa huko at all, at all. But anytime I would be dealing with nini, eh? Hata hiyo story ya kusema, si niliwaambia hapa hiyo story ya ati wanasema ati ni huyo Kara alikuja kuniambia story eti Nelly anaenda kuwekewa madawa za miadarati. Can you imagine? Anakuja kuniambia uongo ati Nyako wamepanga kwenda kuwekea Nelly drugs kwa samaki zenye Nelly alikuwa anaenda kupatia Nyako.
Jesus.
Yes.
And you have been keeping quiet. You've been to protecting Okaro all this while. Umekuwa ukificha tu. By the way, D, huyu Okaro umekuwa ukimfunika for so long time, huko ready kuja kumfunua nje hapa hivi.
Na imagine hiyo ilikuwa story ya uongo. Ati nani wati wanataka kuwekea.
No matter how much people say that the D ako na roho chafu, lakini wewe unafunikanga watu sana mpaka ikufike kwa koo ndo ukuje utoe ukweli yako. For so long we JB kama rafiki ya D, huyu D hajai fungua huo Okaro for kusema tu ukweli. Kuna vitu mingi amekuwa akificha mbele ya Mungu.
Yeah. Yeah.
Hata Rachel Otuoma yu mmoja, kama si yeye mwenyewe tu kuja kukanyaga D kwanza kwa miguu mpaka ikafika kwa kichwa, D angetoa maneno. Kusema tu ukweli, kuna vitu mingi sana D anafunikanga watu. Kitambo akuja kufunue, hujue imemfika, lakini sivyo ndo watu wataishi.
Mnajua huyo Kara aliwahi kunitumia mpaka picha ya mwanaume ati ni boyfriend yake. Nikaenda kwa Google nikapata hata sio mtu mwenye alienda akatoa tu kwa Google ati ni boyfriend yake anamdate anatoka Dubai. There is a lot that this woman, yani unajua, alafu I don't know why she always thinks that she's smart.
Wachana nazo, hata usizitoe.
Yani anafikiria eti ako smart, unajua, like she thinks no, unajua ile kitu yenye iko weird,
The small ile kidogo yenye umetoa Diana ilisha prove who is Rachel.
Wacha azitoe tafadhali.
eti anafikiria eti ako very smart, ati ana, but I don't know why she always thinks like that, that she's smart. Unaona? Unaona? I've never understood why she thinks ako smart. Never really understood it. Anyway, amesema yeye ndiye atanipeleka kwa mental hospital. Haya, wacha tumgoje.
Tuendelee. All I know is Okaro is very evil. Evil tu.
Ai, JB
And na feel ni kama ashai admit. Tulale ama acha nikuonyeshe kitanda.
Ai, JB ni sickness. She's very sick. She's very sick and mentally sick.
Enda ulale. Yeah.
Ame create character ikakuwa it's a person. Kama mtu anawatchingi crime documentary, you should know who Okaro is.
Be worried about the threat at sijui atakupeleka nini kwa mental hospital. Ah, pole pole nani Mikebe. Gosh, tabia nayo acha ni mute.
Eti? Eti?
Aendelea.
Mikebe alikuwa anaongea, Mikebe alikuwa anaongea.
No, umesema kitu JB, umesema
Mkebe ongea umalize.
I mean,
kitu ukasema ati but atakupeleka mental hospital. First and foremost, Diana ndio mwenye alikuja akasema hapa her condition.
Yeah, like that is a very
She's the one.
Who talk about her condition.
Yeah, but you know saying that atamtuma kwa mental, unajua obviously anaelewa ni nini anaweza ongea itrigger Diana.
Hakuna venye mtu atatumia against that.
Si condition yao, it's all about nini triggers.
Okaro ni msick in a way that alicreate character, aka hiyo character ikakuja ikaekelewa ni dada ya Nyako, a very innocent person, ikaandika barua, ikafanya nini, ikafanya nini. Huyo ni mtu mwenye hata kuua ni rahisi, and she's not okay, she's mentally sick. Kama watu nimerudia, unawatchingi crime documentary, you know what these people can do. Na ndio hata ana aibu, mwanaume anakuja na mtoto wake kwa lodging, anatombwa huyo mtoto akiwa hapo because she has nothing to lose. Ukisikia ile matusi mpenzi wa Uchota anatupanga huku nini kwa TikTok, na ile character mpenzi wa Uchota ako naye, you will know she has nothing to lose. Hakuna mtu mwenye ako happy na familia yake anafanya zile vitu mpenzi wa Uchota anafanya. Twende nalo JB.
That is very true. You can't be happy and be that bitter. Akwendangi hivyo. Akwendangi hivyo. Tulikuwa tunaendelea na translation before hata tutoke kwa hiyo topic. Niko karibu kuisha mikebe. So, Okaro.
No, mimi Hebu achana.
Eh, ngoja.
Different inamaanisha
Kienda tu hivyo unapata washa post. Aha. Aya, clip ya pili, ngoja kidogo.
Nimenyamaza juu mimi ni mjinga.
Ngoja. Ngoja.
Sijui whatever you wanna do. Na nikiona it doesn't match up with what I want, na kuacha vile nilikuacha.
Tumalize na kenye tulikuwa tunafanya.
Na kuacha vile nilikuacha. Hata wewe unajua nilikuacha, nikaku heartbreak. Mpaka nikakuonea huruma.
Ala.
Nikajifanya naomba msamaha. Ukajijaza kifua usemange, "Oh, you are begging me." I was laughing while writing those messages. Nilikuonea huruma because you are heartbroken and that's why you cannot let go. You keep coming after me.
Mtu nione ni nini iko funny hapa.
Diana kuna na mtoto mmoja tu hapa hivi mwenye anafaa kumwangalia, of which maybe in 2 years to come huo mtoto hatakuwa na yeye, wale wengine washajisort.
Diana ako na mimba.
Wachana na hiyo story ya mimba, sitaki kujua. Diana ndio mtoto wake atanibeba one of these days, atanipeleka Kenya nitue.
Wewe umesikia Her Majesty amekataa mimba yako. Her Majesty amesema hataki kujua, anatambua.
Hii mimba yako kila mtu anakataa.
Huyu ya Majesty pia ako na mimba. Hujawahi jua wanawake wako na mimba wana
Najua Her Majesty ako na ball, hiyo nayo najua.
One of these days mtoto wa Diana atanitoa hapa hivi kwa state to state.
hamjui watu wenye wako na mimba wanavurugana.
One of these days mtoto wa Diana maybe atani kwa hospitali hapa hivi. Diana ni mtu amesha succeed. Msicompete na huyu. Diana atakuja tu ataongea zake hapa, lakini Diana will never hurt someone kid. Kusema tu ukweli, not because Diana ako hapa hivi, no. Kusema ukweli, I wish people could meet Diana behind the bus. Diana is a very different person.
Yeah.
Atakuguide kwa njia ingine yenye hata wewe mwenyewe utashukuru.
Yeah. Haya, tumalize hiyo clip basi.
Ni watu wachache sana kwa hii hapo wananijua.
Kwanza ngoja hapa mahali alikuwa.
Nizoea. Ni watu wachache sana kwa hii hapo wananijua. Bobby, hawa watu wamenizoea Bobby, wamenizoea. Wamenizoea. Hapana, mi I'm tired. I'm tired. One whole year. Binadamu mmoja mnaniwekea kikao nyuma ya tent, mnaniwekea kikao mbele ya tent all the time, all the time, mpaka hata story sijui, hata binadamu wanaongelewa siwajui. Ni mimi nilisema. Surely.
Tulia kesho, mniwache. Jana ilikuwa 12 years anniversary ya mimi kulose ndugu yangu. Niko na uchungu ya kulose ndugu yangu, alafu mwanaume kichwa imejaa maji, kichwa kubwa, akili ndogo, matiti na matako, na kama mwanamke anakuja kushinda akiniongelea.
We,
Wewe moto unikome, unikome, dojoe unikome, ndwenda kuona ngoma ciako Shiksta me matigane na nia ya gorokia gũkũ.
the pain in her voice.
No, I've been patient, guys. I've been patient for a whole year. Every time mkiona nimepost kitu ya uchokozi, it's because wamenichokoza kwanza. Mi sichokozagi. My brother taught me usiwahi enda uchokozane. But mtu akinichokoza ni kunyamazia mwaka mzima and you're still coming at me? Boy, are you obsessed?
Ha! The opposite is true.
Uko na obsession Omote? Uko na obsession yangu? Juu hata kwa relationship yako mnaniongeleaga. Ama unafikiria nimesahau bibi yako nilikuwa naenda live anasema ulimwambia kunihusu. Na post zingine anapostigi tu za kuja kunichoma juu mnaniongelea. Eh? For your relationship to work you had to block me. Hey. Hey. Thank you for the happy guys. Sikuangi hivi lakini leo amenigusa pabaya. Imebidi niseme initoke. Yes, mambo.
At echoes of X.
We.
Guys, sikuwa najua obsessed people hawajuagi wako obsessed. Juu yeye anafikiria Omote ndiye ako obsessed na yeye, but yeye ndiye amekuja kurant. Unless Omote alimuongelelea na sijui. Kuna clip ingine hapo nilikuwa nataka tucheze ya nani?
Sijui.
Ehe.
In short, yeye anasema ni mtu wa Rorengo na hamtampea nini stress.
We JB, unajua Omote ni Mkisii mwenzako, but ukisikia kwake kabisa amewachana na hii familia kabisa, but hawa ndio wanakuja
Yeah.
kumdunga. Yes.
Aha.
Yes. Yeah, ana kabisa ame move on, ame move on, lakini hawa ndio wanakuja kumpoko.
Ndo hiyo nicheze ingine ni Dunia Duara versus B.
Mnakaa single hapo, mnaishi kwa nyumba peke yenu.
Ah, okay, babe. It's fine. Leave them alone. They will still come to our life. Sawa. Don't give them the chance. They are happy. Let them just leave them alone.
No, I respect people, but don't come after me. I told you guys, I'm not gonna be disrespecting people.
One thing you guys need to know. Listen, one thing you guys need to know.
I will not disrespect you. But if you come after me, you're dealing with the wrong motherfucker,
Ukienda
Kimapenzi inapeleka watu mbio hii TikTok.
honey. I'm bad.
kuniongelelea kwa mtu wangu atakuja niambie. So don't msijione msikue mafala.
Nunu ikianikwa will be here to comfort you.
Eh? Uniongelelea atakuja kuniambia. One thing you guys don't know.
D will be here to comfort
Sawa.
We meet by then we meet.
you as a
We
Jana ilikuwa
feminist.
will be here to fight for women rights. Nunu ikiwa nje ng'e.
kama jokes until these two motherfuckers went and talked to him so mean, disrespecting him and telling oh whatever, ati sijui umekaa level. So hata akikaa level what whatever is, hata kama kwani kuishi Kenya, if you didn't have money, what's your problem? If I'm giving him, sita nyinyi mmepeana, si mnaendanga kupeana watu wengine, kwani mbona msicomplain nikienda kugift watu wengine? Mbona ingekuwa richi mnasikia uchungu?
Anatetea bebi wake.
Yeah? Hata tukipendana, hata regardless of the age whatever, kuma ni yangu, okay? Nyamazeni, mwezi niletea,
Ameguzwa asparagus. Inaitangwa asparagus ama nini?
Kuma ni yangu.
okay? Don't play,
Ameguzwa gizzard na tree.
because I will shove the motherfucking bottle in your ass.
Kuma ni yangu. Si unakaa poa na short ya wewe.
Amejama hizi soma.
Okay.
Ah, babe, soma comment.
Sana face yake.
Anasema Winnie anasema usome comment.
So beautiful.
Yeah.
Yeah.
Juu anasema nini?
No, it was a joke with me. It sounded like a joke until today they addressed Richie on another live today. And I was like, yo, no,
Ulikuwa hapo.
Hi Gordon, nimekusalimia leo.
y'all, man, you need to step y'all need to
Mambo.
Nini? Ulikuwa pale ulikuwa kwa ulikuwa hapo.
step back and leave us alone. Leave us alone.
Si ulikuwa hapo kini address vibaya?
Yeah, jana it sounded like a joke.
Wange, thank you baby girl.
It sounded like a joke,
Thank you.
but until the motherfuckers addressed him today.
Guys, niko na goal hapo juu akiwatu 600 situshikania kwa kagol tushambulie tumalize. Thank you Wange, hata umenikumbusha nilikuwa
Winnie,
Like kama mnamuongelesha vibaya,
nishasahau kubeg.
ukasema akaanza kusema
hata kama tutaachana, it is our
Thank you girl.
Richi amekaliwa.
moment. Hata kama tutaachana,
Na una pesa ya ticket.
moment leave us alone.
The most beautiful gift so far.
It's our moment. That time when it comes, it will tuta.
Inashinda hata lion.
Wacha niwaambie shida hapa ni ile lack of experience na wanaume.
Yeah.
Si wadanganya.
He has never been shown love and attention.
Huyu hajawahi pata mwanaume mwenye anampenda genuinely. Aki Bikebe, ile shida yenye wanawake wako nayo kwa hii Amerika, nikiwaambia mtashangaa.
Juu anabuy love kabisa na anajua.
Me, I think ameulizwa sana.
Alafu ujue problem yenye tuko nao. Unajua sisi hatuko daring kama malaya wa Europe.
Yeah.
Nyinyi wamama wa Europe mnalala na kila kitu, hata mti.
Wetu
Ah, tuko.
Hapa Amerika sisi tuko na uoga kidogo. Unajua you guys you explore things.
kwa nini?
You go
Yes. Unajua, thank you Diana for bringing up that one.
eh?
Yeah.
Wanawake wa Europe unajua wanaishi kama venye wako Kenya.
They can do everything. Mimi nimewahi kusikia live zao.
Umalaya wanachapa hapa hivi Amerika, hata kupata Mkenya mwenye anachapa malaya kama
Ah, huku nayo Europe ukikosa
Hapa unaenda kwa gym unatoka na Mnigeria
mwanamke wa Europe hakuna.
unatoka na
muhandsome
Ona, ona.
Mnigeria huku Europe.
Hapa hakuna, hatuna, hakuna,
mwenye amelipa gym kutafuta mabibi za wazungu.
Pia hakuna hapa.
hakuna.
Sasa ona vile nyinyi mko lucky. We don't have that.
Hata wacha nikwambie wazungu wetu ni mafala, unamletea tu Mnigeria kwa nyumba una
Unamzalia mpaka na mwanaume mweusi na unamwambia mtoto ni wake na aje.
Ai, ni wake na atalea
Hi, bwana IJR. Ati TikTok has made me appreciate my husband more.
Really?
Nakwambia hii place ni Shakahola.
Eh?
Umesikia? Hii place ni Shakahola.
Hapa ni noma.
Let me tell you, and I'm just telling you the truth. If you see any woman in America, wacha tu niweke kamera ndio watu waelewe.
Mm-hmm.
Ukiona any woman in America mwenye ako married, she's doing well with her kids na ameishi na bwana yake, heshimu huyo mwanamke.
Yep. Mm-hmm. Wow.
Yes, that's a rare case.
Marriages in America are very, very rocky. They are very shaky. This country is not set up for marriages to thrive.
Wewe unaona watu wa Europe pale ati mtoto mpaka akue 2 years na uko nyumbani wanalipwa. Hapa Amerika utapata wapi?
Hii nchi vile iko set up for not for the family unit kama mwelewi, because a lot of people have been asking and questioning shida iko wapi.
Na sasa itaitwa first world country aje Diana kama Malaysia?
Unajua,
Ah, I'm sorry.
nani. Her Majesty, wacha Diana
Nimeongea lugha yangu kusema Malaysia ni kusema sorry.
so what happens in this country, the way it is set up, this is a country that foundation ya America ilikuwa based on ile unyanyasaji.
Mm-hmm.
Mnaelewa?
Okay.
Hiyo ndio foundation ya America, ile unyanyasaji in the way that usipofanya kazi
Mm-hmm.
utakuwa homeless, usipofanya kazi utalala njaa.
Mm-hmm. Mzuri, it's working not only for immigrants like that, even for citizens.
Wacha nikwambie, it is the problem now even becomes worse because ya system.
For yeah.
Unaona hapa mtasema niweze kuwa citizen, lakini mtu mweupe mwenye ni citizen nikienda kutafuta nyumba na yeye pia ako kwa laini atapata before me
The same in Germany.
kwa sababu ni mweupe. Alafu ikiwa hata ni kazini niko na the same qualifications na huyu mtu mwingine na ni mweupe na ni mwanamke mweupe kama mimi, niko na qualifications hata kumshinda, lakini atapata hiyo kazi na utaipata.
Mm-hmm. We?
Ama ukiipata utapata pay kidogo, lakini yule mwingine ako hapo atapata more than you. So hii system ya hii nchi iko very complex na kuielewa. So kwa sababu ya hiyo burden ya system inakuwa mgumu sana for families ku thrive because hakuna time ya kukua hata na familia. Baba akiwa nje anajaribu ku make sure ametengeneza enough kusustain familia, na job za hii nchi ziko so stressful. Sio makazi yenye unaingia kazini alafu unafanya kazi na unarudi. Ni makazi ambazo ukifika kuna ile sasa ubaguzi unaenda unaiface pale, Yaani wacha nikwambie, ukiangalia utembee tu, hata ukija Amerika utembee kati ya watu weusi wa 10 uwaongeleshe how is work, hakuna hata mmoja atakwambia ako sawa, hakuna, including watu wenye wako kwa cooperative world wenye wana make six figures, atakwambia hayuko sawa. Unaona, atakwambia hayuko sawa, boss wake ako hivi, ako vibaya, hayuko hapi. Unasikia? Hakuna amani. So watu wako na pressure za job, akirudi nyumbani nakwambia walai, hakuna time yenye atakuwa nayo kupenda mwanamke, kukaa na mwanamke na kuangalia watoto.
Wow.
So the capitalism.
Okay, D, as we are talking right now, na hii nini ya Trump, bwana wangu amequalify. He has been here for in Lost Boy. Kwanza ile wakati nye Sudan, yes.
Lakini Amaje, unajua hatufai kuongea hizo vitu hapa, wachana na hiyo story.
Okay, sawa. Sahii amequalify, anakaa nyumbani na analipwa, hafai kwenda job. Ako saizi it's only Wednesday ndio aende job, aende aripoti tu na arudi, na analipwa kaa ako nyumbani. Amekuwa very good citizen as a refugee.
Sasa hapa kwa hii nchi tukirudi kwa mapenzi,
That is why nani ana thrive kwa sex toy, K sex toys.
yeah, ndio maana huyo mrafiki anauza hizo because watu wengi wame seek comfort kwa ma toys because hakuna njia ingine.
Saizi hata saizi ako kwa sitting room pale ana watch, aendi kazi.
Yeah, true.
Imagine kuna watu wenye ninawajua wameoleka, bwana zao wanamwambia leo nimechoka, tumia toy.
Right.
So unajua employer bwana wangu wamemwambia ati tunakule lay off, lakini utakuwa unapata salary yako, wewe enda kaa nyumbani.
Niwaulize kwenyu mko na hizi kama mimi
We,
niko na 30 days paid leave yenye nikiwa leave working days, working leave yenye
Tahadhari Jaber, uko na 30 days what?
working leave
nikiwa leave nina get paid na nina
hatunanga hapa Amerika hiyo.
wacha nimalize, Her Majesty, na on top of that I get some amount extra ya kuenjoy leave, like per day I get around €15 on top of paid leave. Na in case of niko mgonjwa, job yangu inafaa kunilipa 6 weeks my full salary, alafu from that kama ugonjwa itakuwa prolong, insurance inachukua, itanilipa salary yangu which is around sijui ni how many percent, sijai kuwa mgonjwa, wananilipa salary yangu lakini inaingia kwa account.
Insurance.
Okay, wacha nikwambie vile sisi tuko hapa. Tuko na kitu inaitwa PTO, that is paid time off.
Off, yeah.
So wewe ukiwa na PTO it means umeaccumulate enough hours kwa sababu umekuwa ukifanya kazi kama punda na huja call out na hujaomba ruhusa.
Hauja call in,
Unaona, ngoja kwanza, Your Majesty, ni explain.
hauja call in na
Ngoja kwanza. Sasa hiyo ndio ya kwanza. So hiyo unaipata kama umekuwa ukienda kazini kama punda, unafanya kazi kila siku, alafu una accumulate some hours. Kwa job zingine ni 6 hours per week, job zingine ni 10 hours per week, job zingine ni 5 hours per week. So ukiwa unaenda job kila siku na ucall out, uko tu hapo una accumulate hizo hours. So hizo hours zinaweza zika add mpaka zikakuwa some days zenye unaweza ukasema siku moja unaamka unaambia employer, ah, niko na PTO nataka nitumie siku zangu za PTO. Na pia utazitumia hivyo vile unafikiria. Huyo maneja wako ndio lazima akuambie conditions zenye unatumia PTO yako, my friend. Huwezi ukaamka tu unasema ati unataka hizo day zako. Haya, kuna vacation. Lazima pia uplan for your vacation, na hizo vacation pia huwezi ukapata kwa sababu ati umechoose. Lazima ukuwa umefanya kazi for a period of time, na hiyo vacation time pia unatuma in advance kwa hiyo kalenda ya kazi, ili ile vacation unachukua haita conflict na kalenda ya kazi. Unaelewa? Na si eti utapata vacation ile time yenye wewe unataka. Hiyo ni kitu ya kwanza. Unapatiana notice, lazima upatiane. Another thing, kitu moja uelewe. Hapa pia tuko na hiyo insurance na tuko na nini, tuko na short term disability na tuko na long term disability. Na hizi zote zinalingana na vile umekuwa employed. Kama uko employed for PRN, maybe uko employed full time. Watu wa full time wako na more benefits na watu wenye wako part time. Part time inamaanisha hau make 40 hours a week. You are doing under 40 hours a week. Sasa watu wa full time ndio nitakuongeleshea sasa. Ukiwa employed full time unaweza chukua short term disability. Kama uko mgonjwa, kitu imekufanyikia, utaichukua na ni short term. Na hata kwa hiyo short term disability haupewi pesa yako yote, hapana, unapatiwa a percentage of pesa yenye unapatanga, inakuanga around 60%. Kuna hiyo FMLA yenye unapata maybe umefanya surgery ama nini, una apply hizo vitu. Hiyo pia for the period yenye utakuwa nyumbani, kama mimi vile nilichukua FMLA nikifanya surgery zangu, hiyo time yenye ulikuwa nyumbani. Na pia FMLA haupatiwi tu kwa kila mtu, kuna vitu zenye nini I approve inakataa, unaelewa? So you have to demonstrate to them that hii reason yenye inafanya unataka hii FMLA ni kitu ambayo wewe haungeweza kuavoid.
Sasa huku kwetu una planningi hata sick off zako. Kama mi next week nimeplan nitakuwa mgonjwa, unaendanga kwa daktari tu unamwambia unasikia tu uko na fever, unaenda anakuandikia sick off ya 2 weeks, we utakaa tu nyumbani utakuwa
Hapa Marekani kwanza, hata tu kuandikiwa sick off ya 2 weeks, my dear, si rahisi. Hapa sick off inakuanga siku 3.
Germany
Ukipata daktari amekuandikia 2 weeks, my friend, lazima kukuwe na a very good reason.
Mkebe umesema here you plan when to get sick.
Mi huplan sick off, nikiangalia tu hivi nione kutakuwa busy ninakuwa
No, in America you cannot plan when to get sick, my friend, especially when you're a full-time employee and you're working a job yenye iko demanding na kuna shortage sahi. Don't that work. Does not work.
kwanza sick off huku tunashikanishanga na leave, unagonjeka 2 weeks before your leave time, alafu sasa unashikanisha unaenda mwezi
Hebu ona vile mnaishi vizuri. Hizo ni vitu hatuna sisi, hakuna.
naye sisi tunakatutaka
Na Europe nayo ni raha.
Ya, alafu ujue ukiwa unapiga simu kila saa ati huwezi fika kazini, kila saa una call out kazini, unaweza kukua unaandikiwa barua warning.
eh?
Yes, unaandikiwa manager anakuwrite,
Warning for not feeling well.
Huku kwetu lazima
anakwambia ume call out more than the threshold yenye inahitajika.
ukiwapeleka kotini watakulipa ukifanya hiyo kuandikia.
Chekesha, chekesha na ujue hapa hivi
Hapa hata you don't even have to leave
Lakini
kuna states zingine zenye ziko na hiyo kitu ya unaweza kufukuzwa kazini saa yoyote without you kutaka ku hold.
ugonjwa.
anyway, kama we uko lazy kuja Europe, kama we ni hardworking enda America.
Naona nikielekea huko jamani, because nyinyi watu,
Lakini je, nani Diana, wacha nikustopishe.
Je,
Europe hutaikuwa rich, hutaikuwa rich.
Eh, utawahi kuwa rich. Hapo ndio nilikuwa nataka kukuambia.
You will have a comfortable life with your family. It's a family.
Wewe mtu mweusi ukikosa kwenda kazini yako ndo itaonekana. Mtu mweupe aonekanangi akikosa kwenda kazini.
Mimi kwanza sasa hucheza hiyo kadi ya watu weusi, they are discriminating me, na Wajerumani wanaogopa hiyo word.
Hapa hakuna kitu kama hiyo. Wewe utakuwa discriminated.
Huku ukikuwa chronic person wa such excuse, they're gonna let you go and you can go battle and try to express yourself in a legal way.
Alafu kuna hii kamchezo tuna
Hawaogopi. Do they believe in integrity?
sasa unaona kama mimi nikienda leave nitakuwa mgonjwa nikiwa leave, alafu nitaandikiwa nilikuwa mgonjwa nikiwa during my leave time nilikuwa mgonjwa, so siku enjoy my leave na sikupumzika. So ukirudi job wanakucompensate hizo siku zenye ulikuwa leave na lakini ulikuwa mgonjwa Kenya. Unaenda tu pale Kenya hospital, a big hospital, unaandikiwa ulikuwa msick, uliatendiwa huko. Welcome to Germany.
Wacha Mkebe umenikumbusha. Unajua nikiwa Kenya nikiquit job yangu ya county Mombasa County. Nilienda hivyo miezi 2 nitoka, wakajaribu kufuta, nikapigiwa simu. Niliwaambia ni nyinyi mmewahi kuwa na mtoto mwenye ni mgonjwa na daktari wake ni mganga?
Mi naishi kwa mganga saizi, siwezi rudi kazi. Walinihurumia. Na mimi nilikuwa nimejua nimeacha job. Nilituma resignation kitambo kwa public service, hawakuona email. Mi nikakaa nikalipa mshahara yangu karibu 3.5 months. Wakaniambia nitume resignation, nikamwambia no, I cannot resend. Nikaachana nao hivyo. But US hauwezi because your PTO, the hours you put in ndo zitakupea your PTO. If you become chronic in the US, employment is on loyalty based. Employer wako anaweza, napitisha mzee apite. Employer wako anaweza kukudismiss anytime. So huku lazima ufanye kazi. They believe in leo nimekuwa pastor nikawapea verse hapo. If a man does not work shall not eat. So you must work and make money. Kwani watu wameenda wapi ama nimekuja na kelele kama kasuku?
Tuko tu hapa. Mi ninahurumia watu wenye wako Amerika. Mi wacheni nikae Europe juu yenyewe Europe ina entertain laziness na kucheza hapa pale.
Tuko hapa.
Lakini naye
Even UK they are very strict. Nashangaa hii Europe ikoje. UK even a nurse unapata mtu amechukua sick off aende afanye job hospitali nyingine.
Germany,
Do you know you get fired? Because huku kwingine umecause dissertation ukachukua time yako hata ya vacation.
hiyo nayo Germany huwezi survive.
UK nayo iko very very petty.
Germany huwezi toka hapa ati ukafanya job pale pengine, naye hiyo utakuwa fired. Hatusemi vitu kaa hizo, lakini sasa kukaa chini, kwenda nini kupumzika kwa club, hata ukipatana na manager wako unamwambia wewe tu uko shughuli za kunini kurelax. That's it.
But US unaweza suspendiwa job saizi ufanyiwe investigations, unaambia okay, pending investigation, that's fine.
Lakini
Utaenda uchape job kwingine ukingoja wakuite back.
naye Germany hakuna nini hizi ma overtime. Kama sisi ukiwork overtime, HR ako hapa hinterher anakuuliza, why did you work extra time? The government does not allow this. Hawataki extra time.
Huku tunabembeleza kama pali nafanya job saizi, Easter si holiday.
The government.
So wakati tuliona Easter hailipwi, we decided not to pick up shifts. So leo wamekuwa wakicall out, could you help on this particular day? Tunasema no, no, mpaka watuwekea 1000 bonus ya kwenda job. Because kama ulipe overtime, kwa nini tukuja holiday kufanya job? Holiday yenye mmekataa nyinyi si Catholics, this is religious thing. Coming to work. So mi nimepigia simu kama naenda nikamwambia, give me a bonus, I can avail. If you don't give me a bonus, I'm sorry. Ungana the whole team, like, nobody is going to come to work. Unless watupe mkubali as a holiday.
Alafu Germany tuko na dokta wazuri.
Huku unabeiwa kupika.
Ukifika tu hivi kwa daktari, uende tu umemhuzunika, anakuuliza ni nini, unamwambia tu unasikia hapa kwa koo unaumwa, haki anakuandikianga one day, one week. Mi madaktari wa Germany, Mungu awabariki.
Germany kuna vituko. Amerika ukisema unaumwa na koo na unaumwa na huku, tutaanza kukupea heart attack. We will treat you as a heart attack. Tutafanya ma imaging. It is about making money with the symptom you're presenting with. Every day make sure you make money out of the person that comes over there. Na nakwambianga we are here to give you directions. It's up to you to make a decision.
Daktari wa Germany ni anakuuliza nikuandikie one week, unamwambia nasikia tu nitakaa one week. Alafu ikifika hiyo one week inaenda kuisha, unarudi kwake unamwambia ile koo haijapona, anakuuliza ni kuongezee one week. Alafu sasa anakwambia hii one week unafaa uende kwa forest kutembea, ukiangalia huko kwa forest ndio upate fresh air. Hiyo ndio treatment ya Germany, fresh air.
What?
Na ufungue dirisha.
Huku ukigonjeka siku moja, watu wako na bills, siku moja unasikia umepoteza whole year.
Kwanza upate mtu analipa rent ama uko na responsibility, mortgage ya gari, mortgage ya nyumba, you're gonna kill yourself. Hakuna mtu US anaweza tamani kukuwa mgonjwa hata for 2 hours.
Eh?
Because remember, your PTO does not overtime. Ina salary haina differential.
Here for $70 a payment, only 269.99.
Huku na kosa bado amengoja ulipe tax.
Especially when you can see compared to $140, less than $140.
Eh? We bande cakes ati one week inakufanya ukuwe homeless. Jamani, hata ukikuwa homeless gava itakulipia nyumba, inaendelea tu.
Alikuwa ameplan kugonjeka weekend. Kumbe it's a Europe thing.
Ehe.
Not. Lakini nyinyi mnasikia vizuri, mimi nitakuja kuretire Europe. Huku wiki moja, kama we ni msee wa ma credit card, credit score yako itaanguka na 90 or 92 points. Mortgage yako haujalipa. My friend, uko na deni. How do you recover? One week ni mingi sana.
Lakini naye nyinyi mna making a lot of money. Nyinyi hata fanyeni kazi kabisa.
Pesa inaenda na Uncle Sam.
Nyinyi watu mko na pesa, sisi Europe ni njaa. Sisi kitu yenye huwa tuna afford ni pombe juu ni cheap kuliko maji, so we prefer kukunywa pombe.
Ati JB, sikia mimi ni sister yako.
Unakaa mrembo sana hata siwezi kataa jamani. Unakaa poa sana. I hope hautawahi grow nywele.
Eh, thanks.
You have really good face structure.
Ah, ah, saizi nimeamua kunyoa.
Yeah, unakaa poa.
Lakini siku hizi kunyoa watu wanakaa wasupu.
Hata nywele ni expensive. Niliona nini ile pesa yenye nani alitumia Kemi juzi, I was like, what?
Siku hizi kunyoa watu wanakaa wasupu. Mi nilinyoa nikasema wow.
Yeah.
Niliweka dreadlocks na ngoja mtu anataka donation, si kuzichoma.
Na ndio pia ananidanganya. Ah. Sirocha amekanyaga nani? Es mama yao.
Kwenye watu wanaongea ufai kuongea, unasikia wewe? Don't even dare talk. Kwenye watu wanaongea. Wewe tembea na mfuko yako ya unga ukiombaomba unga. Usijaribu.
Na mwache kumpandisha tena, wacha Mafla aende apumzike hapa kwa comments.
Mtu I'm telling you it has been one year. Mwanamke haja move on. Haja move on one year. Ameshinda mpaka hata me I was even ashamed of her kwa sababu anashinda. I was ni yani mpaka nilikuwa namuonea aibu msichana anaenda mpaka anavaa ati nini la nini za blue, macho za blue, ati anaenda kwa filter ya blue, ati anaenda kuonyesha if you can't beat them join. How desperate can she be? Ati you know mwanamke si wako, anacreate ma videos, mwanaume si wako, ati akitoka nje ni wa wenyewe, ati bado she had ops, ati bado ati Omote atamrudia.
Mhm.
My friend, kama the fact that hajawahi piga video call na wewe, you still have a long way to go. Mpaka ati unapanda ndege ati unaenda nini America ukidhani utameet, mpaka unaambia ati pigia moto tuende kama tutameet.
Yeah, yeah, dear.
My friend, shame on you. Na kama unataka kutoa screenshots, toa hizo screenshots. Why are you forcing issues ati mlikuwa kwa relationship? Nasema kwa relationship na wewe, why are you still forcing issues? The fact that wacha nikwambie, mimi siwezi kukubali nikakuwa kwa spaces cha mtu anasema ana talk positive about you. You thought art is gonna defend you. I'm telling you. Mimi niona anywhere unakimbia kweli kweli, utakuwa una fly ukienda na urudi nyuma, uangalie nyuma, gasia mwanamke. Wewe dada yao unataka nini hapa? Ongea, nataka nisikie nini unasema. Ongea ama nikushushe. Najua wewe ni lapdog wake, kazi yake ni kumpigania vita. What do you want? Can you talk? Huyu ni kama amekuja hapa hivi kukuota jua.
Okay, yeah, nimeona.
Shuka hapo chini.
Nimeona
Hakuna kupumzika hapa. Shuka, enda mwende mfungue live, mwende muonge huko. Desperate women. Ati mpaka yao imebaki wawili. Si mlikuwanga group mzima? Mlienda wapi ama wengine walikufa? Hata mwezi mkakeep marafiki, useless women.
Sirocha anakanyaga.
Wachawi wa ukitaka waganga mnaenda kwa hao wachawi wawili wa ushago. Kasiawa. Endeni huko mwende mpotee hapa, pepo chafu. Disappear. Magasia nyinyi. Ni mwende mnifungulie live. Nitawacharaza mpaka huyo msichana na hao wa mabrothers wake mwenye alikuwa anasema sijui alijaribu. Mwambie na nifungulie live, niko nataka nitamwakanyaga kweli kweli mpaka walie damu.
Usinilete magasi ya wanawake. Pendeni huko wachawi nyinyi. Wachawi wawili wamebaki na jina yao after a whole group died. Mlienda hayo nyinyi ni wa wicked. Mtu hawezi kuwa marafiki zenu. Kazi yenu ni kugonganisha watu na kupiganisha watu na kucontrol watu. So ulibaki umebaki tu na level ni una fly in and out. No one even recognizes you because you're not even a gifter anymore. Wewe kazi yako ni kwenda kusema hata umote, hata nikikuja huko kwa Jennifer. Nitakuja kwa Jennifer anipandishe nikucharaze hapo. Ndio utaoneshwa how useless you are. Hata umoja atakuja hapo apandishwe akucharaze. Uonekane mwanamke mjinga gasia wewe.
Amebaki na 11, amesema ataangusha Lion sijui 50.
Get lost, wicked woman. Takataka. Nione tena ukikuja kupanda mahali unajifanya una fly in and fly out.
Ah, 50,000, 500,000 coins.
Au nitakukulisha block ya mkundu uanguke huko kwako uende urant. Gasia mwanamke. Mafla, unatakaje? Mafla, what do you want? What do you want, Mafla?
Hapana, nipeleke polepole pia mi nitoe opinion yangu jamani. Kwani leo hatuwezi
Hebu toa opinion yako wewe.
But opinion yako
hata kunyamba
Mafla ameona shida kwa hizi street.
opinion ya mtu mwingine, opinion yako isimame kivyako, opinion yako isishike ingine.
Arwa, you know, Arwa, wewe unajua tulienda nini? You know what?
Haki watu wakinichukia hivi naweza log out na niende.
Mwanamke mjinga sana.
Anapenda kudisrupt.
Mimi simwachi, nitakuwa na mwambie trauma niko naye,
Hey.
Block mpaka huko kwa Mbele nikikuja.
nitamkanyaga. Unablokiwa everyone alikuwa anajaribu kucontrol. Sasa hizi wamebaki wawili, washenzi sana. Haezi akapumua kwa spaces zenye niko, my friend. Na nitakuja huko kwa Jennifer. Nitapanda hapo ni mcharaze ndo aone how useless and worthless she is. Mwambie Jennifer nakuja huko nitamcharaza kwa spaces ni huwa na chill. Atajua hii TikTok si ya mama yake, gasi ya mwanamke. Mjinga sana. Na kuniita bully, bully my foot. You're a fucking bully and abuser. Shame on you. Mwambie ni nini?
Ati protect me, mtu wanasema ati mimi niongee lakini niongee Kizungu. Sasa nani huyu nani hiyo ni
Hebu toa opinion yako.
No, Mafla, you know, your opinion is respected, you know, just say your opinion. It doesn't matter whatever language you use, sawa?
Haya, mimi nataka kutoa opinion yangu.
Yeah. And let me tell you, let me give you a thingy.
Opinion yangu ni hivi.
Let me just read the riot act.
Na
Wacha nikwambie Mafla, unajua hapa kwangu, rule number one, lazima you must have a heart of steel. Hatutaki watu wana play games hapa, useme umekuwa bullied, ume nini. So if you're not strong emotionally, na kama una roho ya fisi, tafadhali protect your own self, right?
Hiyo ni kusema platform ni ya bullying ama?
By protecting yourself, it means that sema zile vitu hazitakumarangia because you see, I always say when you come out here, I'm not responsible for anybody. Mimi sio mama ya mtu, sawa? So just be sure you protect yourself. Don't expect any protection from me, sawa? Thank you.
Aya, mimi naongea nikisema hivi. Healing is a process. Huwezi kuwa umeachwa na una heal hivi hivi. Kuna wengine wanakaa hata 2 years bila kuheal. Na hata mambo ya kuongea, kuna wengine wanakaa hata one month amesha heal. Huyu watu bwana anachanganya anakanyaga es mama yao. Yeye akiachwa na Peter Kioi alikuja mpaka na message ya WhatsApp text ya Peter Kioi kukuja kumwanika hapa. Mwenye alikuwa amekuja na Peter Kioi hapa kukuja kuanika Peter Kioi hapa
I wasn't ready for this, I swear to God.
Hey, hey. Mnasomea Riot Act, mtu mwenye ako ni rioter.
After kupewa warning na Ati, bado aligo ahead.
Mafla ako wapi ni mpe pesa ya kabeji?
Eh?
Hiyo imenibamba. Ako wapi ni mpe pesa ya kabeji?
Alafu ujue huyu nani Mafla akipanda juu amewoniwa kwanza juu, alikuwa ashasalimiwa na Roch na ati akafikiria akikuja hapo juu ataokotwa na Roch, kumbe yeye ndiye alikuwa okote Roch. Yeah, TikTok is not predictable anymore.
Hebu niitieni Mafla.
We, na sasa hebu share live kwa Mafla.
Hiyo imenibamba, lazima nimpe pesa ya kabeji.
Share live. Yeah, amemuokota kweli, amemuokota. Haya.
I'm happy with my friends.
bila kuheal.
Ehe.
Na hata mambo ya kuongea, kuna wengine wanakaa hata one month amesha heal.
Huyu Watchman anachanganya anakanyaga ex mama yao. Yeye akiachwa na Peter Kioi alikuja mpaka na message ya WhatsApp text ya Peter Kioi kukuja kumwanika hapa.
We.
Ha?
Hapa hakuna comeback.
Ama si huyu Roch mwenye alikuwa amekuja na text ya Peter Kioi hapa kukuja kuanika Peter Kioi akiwa bitter.
Hiyo ni opinion yenye unatupatia ama ni nini?
Jamani.
Ni opinion ya hizo.
Na sasa mimi kenye nataka kusema
Mafla, utaezana wewe shida zako.
hili is a process, na hata
Wanamuuzia uoga na ashawakanyaga.
Amekwambia
Na fact.
yeye akiwa
hayuko.
Unajua Kenya amesema ni fact, hakuna kitu itaiminimize.
alirant Roch alirant hapa kwa TikTok, kila mtu akicharasa Peter Kioi. Mbona huyu ex mama yao sasa ile anarata haja heal, mbona mwache huyu mama heal in peace? Sasa ingine ana heal kurat hivyo, inaitwa kurat ama kurant? Mtu aniandikie hapo chini.
Mafla, ushaisikia ile msemo inasemangwa start a game you can finish? Ushaisikia hiyo?
Acheni kumuuzia uoga.
Inakuja tu na opinion yangu venye
Already ako ni 10 nil as we speak.
mimi opinion yangu
So hata Rocha akinini watapatana hapo katikati.
JB, nipeleke huko boxing gloves.
Wako live, ni recording, ni recording.
Oh, that was sweet.
Recording ya 2 hours ago.
If you want to talk, don't do that.
Sema 2 hours ago vitu zilikuwa segemnege.
I think ni before akuje huku.
I think before, I think ni after.
Kama hiyo topic ndiye alikuwa anakuja kuchangia hapa, basi alikuwa anakuja kutukanyaga.
No, I think alikuwa ametoka hapa.
Eh?
No, alikuwa ametoka hapa ndiye akaenda huko. Kwa wale watu walikuwa wanatuzoom.
Ah, okay.
Kioi hapa kukuja kuanika Peter Kioi akiwa bitter.
Hiyo ni opinion yenye unatupatia ama ni nini?
Jamani.
Ni opinion ya hizo.
Na sasa mimi kenye nataka
Mafla, utaezana wewe shida zako.
healing is a process, na hata yeye akiwa alikuja alirant Roch alirant hapa kwa TikTok, kila mtu akicharasa Peter Kioi.
Okane amekwambia hayuko.
Mbona huyu ex mama yao sasa ile anarata haja heal, mbona mwache huyu mama heal in peace? Sasa ingine ana heal kurat hivyo, inaitwa kurat ama kurant? Mtu aniandikie hapo chini.
Mafla, ushaisikia ile msemo inasemangwa start a game you can finish?
Roach is overrated.
Ushaisikia hiyo?
No, mimi nakuja tu na opinion yangu venye wengine pia wanatoa opinion.
It's just a saying, start a game you can finish.
Mimi opinion yangu watu wataki kuelewa juu mimi sina brenyo, unaona?
Hauna opinion Mafla, Mafla una opinion.
Lakini mimi
Sijui kama hii
No, Finali, Mafla, listen, let me tell you one thing.
chakula utaimaliza yenye unaiweka kwa meza.
I don't like people play victim. Hiyo mambo ya brain usianze hapa tafadhali, sawa? So if you want to talk, don't do that. That's why I usually don't bring you up because I hate when people start playing victim. You know very well how fear my platform can be.
'Cause it's your game pia.
Sasa usianze hiyo story. Otherwise that could drop. Just have your opinion, have your talk, whatever, but don't start your please. That is not for here. Thank you.
Akibebwa juujuu hapa aanze kusema huu ama
Hope she's starting something which she can finish. Mafla ni shida zako sasa.
Sikia vile wanamuuzia woga.
haya, wacha amalize apewe dose.
Hata amaliza apatiwe dozi yake, si tuko hapa kunywa chai.
Hapana, si kutoa Roch. Me, we are friend with the Roch. Roch is my friend. Roch is one who give me brenyo kwa hii app. We are very friend. Lakini kama ni ukweli ndio itaset mtu free. Wacha niseme ukweli ni ukweli itaniset free. Kama naongea vibaya pia ni kweli. Pia yeye anaweza ni challenge na yake.
Roach uko hapa? Okay.
Eh? Pia yeye ni lakini mimi chenye najua hii.
Yellow, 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 mellow, mellow.
Oh, by the way, Mafla alishukishwa.
Huyu wa yelo yelo.
Mafla ilibidi ashukishwe.
Mafla amekuwa soba leo, nimempenda.
Haya, haya ndio hiyo sasa.
I don't care about you. But in the process, you're also affecting the person that you see right now because me as a person, I would be mad if my current is discussing my ex, especially in a public forum. So mimi nilisikia hiyo kitu.
Yes. Yes, ati mimi ukiongea kwa hii story, mimi naona mimi kukisikia as mama yao kuongea mambo ya Omote, sijui ya huyu msichana aliongea lini kuhusu mambo ya Omote.
Alimwachia side yake, hata mdiscuss TikTok, akikuja anakuja tu anaongea tu vitu zake, anachill tu na watu wake na anatoka. Lakini Omote always anatrigger tu huyu msichana tu kila mahali mali yako. Kwa hivyo Omote ndiye haja move on, ndio maana anashinda akiongelelea tu ex mama yao kila pahali. Mimi sijawahi sikia mama yao anaongelelea mambo ya Omote.
Ah, najua leo amelala na cabbage. Kumbe es mama yako kwa comment section.
Kwanza hii ya jana ni yeye
Umeona, ameona is mama yao ndio maana alikuwa anaongea hivyo.
Yes, hii ndio ya kwanza.
Hiyo ndio baya wa Mafla. Mafla doesn't have a stand.
Yeah,
Anytime you try to do something,
move on. What is the problem?
yeah.
unaona?
Sasa ukiongelelea tu mtu kila wakati kila wakati kila wakati unashinda ukimwongelelea na yeye mwenyewe kuongelelei, alafu unataka mtu unaanza kusijui hapa
Ala. Na unajua huyu es mama yeye ana need sahi watu kama kina Mafla.
naye Laudeni yeye ndiye alichokoza huyu demu kusema ukweli.
She's desperate for that.
Yeah.
Omote haja move on. Omote haja move on, ndio maana anashinda nini kila wakati.
Yeah, and unajua shida moja tuko na hapa TikTok, we have this mentality of wanting to belong, you see. So we not always, we'll give our opinion depending on who it is. If people we claim to like or our friends, we want to go with the flow. That is why there's a lot of hard mentality, kuna sheep mentality. Oh, because they are my friends, because they are known, because they are what. So we're going to make an excuse because I'm saying, if truly, truly, saa zingine tunachokozana, saa zingine tutachokozwa. So people should be in a position, mtu akichokoza mtu, you call people out. And in this hii story ya leo msee, jua watu wanataka chai, but Omote, you didn't have to do this surely. And I'm urging you, be the better man that you should be, because these are people that you truly were close to. Remember at some point you guys were so close, you indulged in things that, you had that feeling for them. So in as much as unataka kushow mtu ati manze, hiyo ni trash and all the whatever, you need to also protect both sides, because what you don't know is when you come out and talk about these things, you are sort of, I don't know how it happens, but mimi, my man akija kuongea about ex in public, I would be mad at them. So I don't know how you get back home and say it was a story and all that, but yeah.
Ati sikiza, Omote alikuwa anauliza kama ni ukweli alisema Udem is unakuja unaongelea mtu ati una protect mtu mwenye alitoa picha akisema ni mimi nimetolewa naye hadi saa hizi. There is no day I will ever come and protect this woman. This woman is so evil behind the tent. Very evil, and I repeat, evil in capital letters. This the same woman came and said, so ati before you come and talk about someone, ukisema ati, oh, Omote, you don't even go there. The same woman,
You know, Rose, me, I'm talking about what I saw today. Unaona, I'm talking about what I saw today.
no, exactly. I don't care. I don't care whether you saw it today or you will see it another day. I don't care about it.
Yeah, lakini ati this we are all discussing, wacha kila mtu aseme.
This one, no, this one, you see this woman come and say that ati Idi alisema ati asipotoa picha yake yenye alikuwa amepost Facebook akitroll Idi, ati akasema Idi ataenda kumrape. What the hell of allegations is that? Before you come and protect someone, you need to hear both sides. Sawa ati, let us be realistic.
No, Rose, listen, I have a right to my opinion.
This woman, I don't care.
No, listen. I can only opinion. You can talk about what you want.
I don't care about your opinion, but I have to tell you the reality.
Yeah, so give it, yeah. That is, but I have a right to my opinion. Don't I have a right to my opinion?
I don't care. You kind of opinion yako. This is my opinion too. This is my opinion.
Yes, I'm not stopping you from having your opinion.
So mute yourself. Let me finish. Yes, let me finish. Mute yourself.
Yes, hebu panda hapa yes, mama yangu.
Let me finish. I don't have time. I have to give my opinion too.
Mimi I cannot talk about my opinion. I know me, I don't.
Kila mtu amalize statement.
Yeah.
I have to give my opinion too.
Yeah, give your opinion, but don't try and override my opinion.
Yes. Yeah, mute yourself. Don't shout on me. Please don't yell.
Hebu nani yes, mama, hebu panda kama nakupanda.
Usishautie. Just talk.
Mi ni prefect, mtu asiingilie comment ya opinion ya mwingine tu, kila mtu.
Hiyo story ya my friends anasema hivyo kwa sababu tuliongelelea JB. Umesikia?
Oh, ipi hiyo?
The way Art is reacting, she's reacting at it because we align with Kina Omote and Cielo.
Ah.
That is what she was insinuating.
Oh,
Yeah.
okay.
Pinga na mwanamke. Unadhani nitawahi msamea ugasia? Na nitakuwa nina mwana Evro, nitakuwa nina mtroll. She has the audacity. Wewe ni bitter ex kwanza. You need to heal and move on. Wewe si umekwanga ukibego moto unamwambia kwa unblock. Evro unampata hadi kwa Jennifer unambega kwa unblock. Who the hell are you? You're not even ashamed of yourself. You're not healed. It's been one year bado huja heal. Mpaka una create kina Sialo video. You need to heal and move on. Pick up your pieces. Move on, manze. Watu walisha move on mpaka wameenda kwa wazazi. Wewe bado uko na rant TikTok.
Kitu yenye umeachwa nao, uliachwa na level yenye ulisonga naye na umeachwa ukikuwa yatima hapo unashinda una run TikTok. Shame on you. So before you bring other people's pictures na before you tarnish other people's reputation and name ukisema ati alisema atakurep, you need to come out with proof. Wachana kuharibia watu jina. That is character assassination. Wewe mtu akikutroll akikuweka ndani ya hiyo vitu, how will you nini, utajijustify aje, utajitetea aje? It's so evil. Uko cunning na kuanza kuplay victim. It's not about mimi kwanza hata before akuja wafunge level alikuwa amesema ati oh, ati walimtafuta. My friend, it's not about kutafuta this woman behind the tent anakuanga very evil. Wachana hivyo venye anajifanya TikTok. She's messy. Yeah, it will give me peace and usikuja kuniandikia nonsense hapa. You have your own platform. Enda fungua live yako, enda urant. Unasikia? Usilete ujinga hapa. Go open your own platform na rant. Uendelee kurantia ex wako. I know you're bitter. The fact that alikutumia akakuacha. Shame on you. Pick up your pieces and move on.
Lakini Roch, hata nikuulize, hata kama alimtumia ndio, lakini raundi ndio alianza.
Wewe Mafla, mimi ndio nimekupandisha hapa, usifanye hatia tufukuze mimi na wewe.
Kwa hivyo Mafla, you are the last of the list of, you are the last of the list of the people mwenye anafaa kuongea hapa.
Mbona asiongee?
Unasikia wewe? Wewe hapa hivi unakuja wewe ya kwanza tu hapa. Wenda shuka chini utap screen. Na kama huwezi sema kitu ya maana, enda huko kwingine, uende usimbia mama yao kwa live yake. Unasikia?
Wanapasha Mafla jamani.
Tuelewane. Mimi wewe si mtu unaweza ukaniongelea hata kama nani. You cannot give me advice. Keep it to yourself. Mtu mwenye huwezi ukani advice. Wewe you are the least of people mwenye anaweza hata niongelesha. Kwanza uko privileged kushare platform na mimi wewe mama, unasikia?
We
Jichunge sana, chunga lane yako. Anyway,
Hey, Roch, kwani ilikuwa tu hivyo hadi?
Mafla, Mafla,
Eh?
Kala, put your dog on a leash.
I know.
Kwani ilikuwa
Kala, put your dog on a leash ama nitambeba sasa.
The dog is gone.
ameshashukishwa, the dog is gone.
Yaani msiite dog, it's not good. Hey.
Eh?
No, don't call her a dog.
Back, back.
It's not good. Please.
We na bado atarudi huko.
Mimi sijasema.
Mbona watu huwa wanadhalilisha Mafla? Ama tumtafutie pesa ya meno?
Mafla ni fala.
That Moheaven
But hapo alikuwa anatoa point.
Amerudishwa tena,
Ndio, lakini Mafla ni mtu mwenye ana stand na anadharau watu, ako na disrespect.
amerudishwa.
Oh, ni watermelon.
Ngoja mtu maneno ya kusema, mtu aseme tu.
Na mulipata chai ya Arwa ni baby girl wa Uncle Eva K.
Uongo
Hamukuisikia asubuhi?
Mtu hawezi kuniambia nayo.
kweli. I think anakuwaga mzungu.
Huwezi ita mtu.
Nataka kuitana.
No, it's not good. Arwa, no, it's not good. Huwezi ita binadamu kwa sababu
Sisi hatuna nguvu ya kusema what is
It's an acronym. It's not the real thing.
ai, but calling someone a dog, no.
Ni kama kitendawili mwa heaven.
Kuita mtu dog ni kama kitendawili.
Wacha watu waitane venye wanataka, si sisi.
Wacha niwaambie hapa hivi hatu control mtu chenye mtu anataka kusema. Mimi
Ni mama angesema ametumia kama metaphorical. Now that is not meaning the dog, real dog. Kwani pia hawa wako na shida ya kizungu?
Ile tu kuna ile utu.
wewe si uko na utu, wewe unacharazanga unakuanga na utu.
Mimi na utu.
Hebu niambie. Ukitusianga watu wazazi unakuanga na utu.
Roch,
Do not control what I'm going to say.
Hapo na hapo Royce ameambia nani mwa Heaven ukweli. She is toxic.
Kutusia ushinde kukutetea mzazi.
Sasa Mwahebe, sasa mimi usiniongeleshe, unasikia?
Hata kuita mtu dog hiyo si kitu kwake,
Yes, and that
Nimesema
but ana pretend like she's this good.
angalia mwingine kutusia mzazi wake ameanza kunitusia mzazi wangu.
mimi nimesema kama amesema ni dog ni dog.
Mwaheavens, wacha tuachie hapo.
I'm just saying it is not
Roho endelea.
Dog in God.
good kutusia kuita mwenzako the dog is gone.
Ndiye nimemwita dog, utadu nini?
Like your dog.
Hebu sema utadu.
I can't do anything but ile kweli na utu bwana.
Wewe unapendaga kuingilia vitu.
I can't do
Hebu utu ni wewe.
Sasa Faisal hawezi elewa what is a
anything. It's not a dog.
Wewe unakuanga na utu gani?
metaphor. If you can't understand.
Ni sawa, siwezi elewa, ni sawa, but it's not
Wewe unakuanga na utu gani?
We, hebu ngoja niulize,
good.
Wewe unakuanga na utu gani wewe?
dog ni same na kuita dog ni same na mbwa?
But it's a metaphor. It's not necessarily it's a dog.
Mbwa hii.
Kwani nikiwaambia si acronym, it is a metaphorical use.
Kwani
Hawa watu wanatuzoom. Ama kulikuwa na mtu ako sharp hapo.
Hii ni recording.
Mtu aniingililie.
Oh. Oh.
Hii mambo watu walikuwa wanatoa, kila mtu walikuwa wanatoa nini yake, opinion yake hapa na
Mafla, Mafla,
Mimi wacha niwaambie guys.
venye ikulingana na discussion, ama ilikuwa ni aje?
Mimi host ameshanipatia authority ya kublock.
Mafla.
Hebu sikiza, host amenipea authority ya kublock na kudrop mtu mwenye anani disrespect. Nishawaambia hivyo already. So nikikudrop usijaribu kuniambia anything because you need to know where you belong in this place. Anyhow, this is what I want to say.
Huyu mama yao the same same
Mwaeben ameongeleshwa lakini bado hajanyita.
this year, right? Na the same niko na hiyo trauma over that.
Hawezi. Anakuwaga na matusi chafu.
Na kwenda kusema ati it is me, ati sijui ni nini. And the same same woman anakuja kuplay victim akisema sijui Omote nini Omote nini. Mimi I will never forgive her. Na kwenye nitakuwa na mwana nitakuwa ninamcharaza, nitakuwa ninamkanyaga. You cannot come and make false allegations against someone. Unasema ati hivi alikuwa nikia atakure.
Kwa nini Rocha ana rap?
You notice that is a serious allegations. Mtu akikupeleka ndani na hiyo utajitetea aje? How will you defend yourself? And the fact that I found Ati talking about it, I had to give my own opinion too as well. Ati ukasema ati yale aliyeko spank. The last time we met Naidi, when was it? Was 20 years ago. Alafu unakuja unapandisha ati hapa mtu wako akuja kutetea. My friend, hapa hivi we don't, hakuna mtu ataongea hapa. Akijaribu kuongea na mshushe uende ufungue live yako ndio muende mudiscuss vizuri kweli kweli. Mtu amekuwa bitter. She has been creating videos left, right and center. Oh, if you can't beat them, join them because you're fucking desperate. You've been posting videos how mpaka umekuwa emotional speaker. Simping on a man. Wewe si ulikumbuka ulipigia Omote nini video call? You used Omote's friend to get to Omote. Didn't you do that? You're so fucking desperate. So before you talk about someone, you need to look at yourself. Start with yourself. Wewe ulienda ukapigia Omote video ukatumia ukatafuta beshte ya Omote ukamwambia ati unataka kuongea na Omote. You thought that you had a chance. My friend, there is no chance for you. They used you and dumped you.
Hapo tungepiga makofi kidogo tu.
Kwa na daktari zako akapea. You don't get that chance ya kuongea nonsensical stuff in this life. Go type it in yours. Ukasema ati ukapigia Omote video call kwa through ya beste yake. Beste yake akashika simu, Omote akapea Sialo simu. Tuliona Sialo sulitana off camera uka hang up call. Shame on you, useless woman. Very desperate. Kila mahali unashinda tu ukisimpia simpia Omote. Mpaka unamwandikia kwa Jennifer. Ulikuwa unamtag kwa comment section unamwambia wadau.
Aya, alipiga video Siala akachukua.
Did you say that? You need to be ashamed of yourself, you wicked witch. You are so
Yeah. You don't know?
kuharibia watu majina na kutoa vitu nyaka haziko.
No. Kai.
Ni hiyo time aliweka macho ya blue.
Oh.
Mimi I can never be in spaces kwenye mtu anakutetea. Na hiyo time ati venye ulikuwa umekosana na Omote ati ulikuwa ati unajaribu ati kunitafuta sasa.
Na ujua ako pale?
We were not even in terms. You wanted to use me to get back at Omote. There's no chance for you, wicked woman. You are a witch, desperate idiot. Mwenye hata una mbele wala nyuma. Kazi yako ni kwamba ati mpaka unaenda unatafuta ati mwanaume una create video ati ukisema ati ni kama Omote ati mwenye anafanana na Omote. You will
Tumeona alikuwa hapa. Tumekubali.
Hey.
on. Nakwambia hii space hakuna mtu atakuwa na sana mimi nisikie tu mtu anasema sijui sema this. I'm not going to give anyone room to talk about you in a good way.
By the yes, hizi vitu anaongea.
I'm telling you that. Niite bully vile unataka motherfucker, na ni bado nitakubully. And wacha nione mtu akimunini tena. Mtu amunmute ama amunini, nitamublock.
Yaani bado mpenzi wa Ochota hajalala, gosh.
Aseme bully vile nataka. Yeye ni bully na yeye ni abuser. You're a fucking abuser. You're a bully. You tarnish people's name and reputation. Si wewe ndo ulinini? Uliharibia jina Idi. Alafu unakuja unafanya unaenda funga live kurant. Shame on you motherfucker. Piece of shit. Shetani wewe, pepo chafu. Mwanamke mjinga. Wewe ni umeharibia watu wangapi jina kwa hii TikTok? Wewe hata we were not even in terms with you juu ya Omote because you thought that I wanted him. Kasia mwanamke. Ulu.
Ala.
Kwa kila siku unasema usiende kwa huyo dem, usiende kwa huyo msichana, huyo msichana sijui ni this, huyo msichana ni that, huyo msichana, you're fucking control freak. Alikusitiri tu juu alikuwa na event, alitaka kukutumia akule kwenzako na akuache uende ukilialia huko ukipiga nduru. Umeshinda umepiga nduru juu ya kitu kidogo.
We,
Umeenda ukafungua live umepiga nduru kama wanawake wa village. Hata una haya, gasia mwanamke unakuja kuniita bully. Wewe ni bully na watu wa kwenu, gasia wewe. Umepiga nduru kila mahali. Kitu yenye umebaki saizi si ulikula mpaka ukaisha, kitu yenye umebaki saizi nayo ni level.
we.
Usinijaribu.
Ambaki na level. Hey.
Fungua live ukitaka kwa address, enda fungua live ni address. Nitakucharaza na familia yako yote, utatoka TikTok kama last time. Usinijaribu wewe mwanamke. Ama unadhani mimi na getting you over things? Mimi I was not tolerating you the other time. Ndo ni ati ndo niende ndo nisikie story. I can never be friends with my hater. I can never be friends with an enemy. You are an enemy. I can never be friends with you. Wewe ni shetani. Siwezi kuwa mabeste na wewe. Ati mpaka unaniambia nitumie namba yako nikwambie evidence. Unaniambia evidence gani? Ati
Meanwhile, amekaa kwa platform na enemy wake number one. Tuendelee tu.
Ambaye ni
Ai. Ai, ati umejua vile anachukia Roch.
uongo.
Haya, tuendelee.
We,
You can never use me. Mimi si mtu unaweza ukanitumia. Mimi nita
nimerudi home kutetea Sakina. What do you mean?
Na wewe kweli kweli, I'm very we usinijaribu mimi nakwanga mbaya. Mimi nitakuja nikuje nitajifanya mimi ni rafiki yako nikuje nisikie umbea. Ukishanipatia umbea na kuachanisha, si I left you and I nikakucharaza kweli kweli. Mwanamke mjinga wewe. Enda fungua tena live uaddress Omote. Mimi sasa ndio nitakukanyaga kweli kweli na uniaddress pia. I will deal with you. Mtabaki wewe na huyu anaitwa nani huyu msichana mwenye amepanda hapa juu. Mtabaki wawili, msimama nini? Yao ilienda hapo, sema mtabaki wawili sasa. Hakuna mtu mwingine. Ulienda wapi? Kila mtu aliwatoka kwa sababu you are evil.
Ah, nani Mwaheve na hizi survive pale.
Wants to shit with you. This was a
She can't. I promise you. Haezi. Guys, itabidi mimi nilale.
Birthday akasema we bora kanoma.
Mi,
Wewe na wewe unatuachanga mausiku za ile vitu zimeshika, una boingi siku hizi, although you have your life also anyway.
ya kesho ni mimi niko na
Unatuachanga saa ile. Sasa saa hii tutakaa wapi? Na usiku saa hii hakuna kwingine. Yaani wanafiki ndio wanabakingi usiku saa hii.
fungua mchili watu wa Europe na Kenya kwa
Nani atatufungulia live?
Mkebe, sifungue live wewe.
Sawa, nafungua live.
Mkebe, utafungua live? Chekesha.
Ah, hata sijui nafungulia.
Haki Wambo pole, but I have to sleep. Haki it's 2. I'm really trying kunini kulala at 2.
Unaenda wapi? Aya, so sleep in the next 10 minutes.
Niko holiday.
Okay.
Eh.
Tunaenda wapi?
Unaona hapo penye hati alikuwa nani? Aki guys, mi na siwezi fungua live sasa, nimechoka. Nitafungua live yangu saa 6, saa 7 tukiwa kwa kina Sharon tukipima nyumba guys.
Yeah, okay.
Time yetu.
Ah, sasa unakoaje di?
She's doing okay. Anaendelea vizuri. Unajua saa tutajua kama ako poa within 4 or 5 days cause antibiotics, unaona?
Good night, Romantic.
Kwa sababu ya antibiotics hizo unajua. So alioshwa vizuri, so tunangoja tu tuone vile anaendelea ku progress. Bora tu apone poa, tutaanza sasa.
Nauliza huyo mtoto si anafaa kufanyiwa mazishi ama hakuwa mtoto?
Uliza. Huyo.
Ah,
Hiyo sidhani hata mimi.
Yeah, alikuwa ameoza. Sasa alikuwa anatoka tu in pieces.
ah, okay.
Ilikuwa tu imetoka in pieces, unaona. So ilikuwa kama imeanza kudecompose.
No.
So ni sasa hao ndio lazima ni kuosha tu, hiyo tu ni kuosha tu, alafu hospitali ndio ita dispose sasa.
Have a good night. I love you. Bye.
Nani huyo?
Bye.
We usiniangushe. Last time uliniangusha nikaanguka sijui wapi. Unikome wewe JB. Wacha nishuke.
Boom.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.